Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tatu ambazo angeweza kuzitumia na Yanga angepoteza kwa ukubwa huo, lakini hata chance ambazo wao walicreate Yanga walikuwa wanashindwa kuzitumia. Kwa maana hiyo, ukiangalia kwenye hizi phase mbili zote Yanga hawakuwa na mchezo mzuri, na tunasema labda saa nyingine timu kama inakuwa haifungi na inatengeneza magoli kirahisi, unaweza kumlaumu mshambuliaji wao, lakini ukiangalia Yanga jana walikuwa hawana playmaker na sio tatizo. Heritier alikuwa anajaribu kufanya hivyo, mara nyingi yeye ndo alikuwa ana drop deeper kuichezesha timu kuanzia chini. Kwa hiyo hata chance zikitokea mara nyingi zilikuwa hazimdondokei yeye, zilikuwa zinadondokea wachezaji wengine akina mfano kama Yakuba. Yakuba kuna chance ambayo alipata, nafikiri ni kona ambayo ilipigwa na Moloko. Kama angekuwa na utulivu na kimo chake angeweza kupeleka ule mpira kimiani kwa kutumia kichwa, lakini hakufanya hivyo. Kuna chance hivyo hivyo alipata Faisal, hakuweza kuitumia. Kwa kwangu, kwanza Makambo namtoa kabisa kwenye hilo tatizo la Yanga, kwa nini wamefunga na japokuwa wame create chance. Mara nyingi yeye ndo alikuwa anatumika kuichezesha timu kuanzia chini, lakini Diarra mwingine bado impact yake kwenye kikosi imeonekana. Nimekwambia Yanga alikuwa hajilindi vizuri, na mara nyingi timu ikienda kushambulia huwa inapoteza ile unasema inapoteza ile system yake ya uzuiaji. Yaani kama unazuia na back four, ukienda kushambulia obvious, mara nyingi huwa unapoteza hiyo. Saa nyingine unaweza kujikuta unabaki na walinzi watatu. Kuna kipindi Rivers walikuwa hadi na wachezaji watatu dhidi ya mchezaji mmoja nafikiri wa Young Africans, walikuwa wanaweza kutengeneza hizo overloads kirahisi, lakini bado ukaona impact ya Diarra, goalkeeper wa Yanga. Kuna save ambazo amezifanya, hiyo overloads ambayo alitengeneza Riversunited, bado ukaona Diarra aliwajibika vizuri na kuweza kuisaidia Yanga kuto kuruhusu goli jingine. Mchezaji mwingine aloingia ni Moloko. Moloko nafikiri ni aina ya wachezaji ambao ni ngumu kwa mshabiki kuona impact yake, lakini kwa mwalimu huwa ni rahisi tu kuona nini ambacho anamuofa uwanjani. Mara nyingi anapenda kucheza kwenye wide area, anacheza pembeni kule kabisa. Maanake anapocheza kule analazimisha opponents waende kule, either iwe ni fullback wache muhusika ama atoke mchezaji kwenye eneo lolote amfuate yeye kule. Kwa maana hiyo huwa inatengeneza njia rahisi za wachezaji ambao wanapenda zaidi kucheza katikati ama kushambulia half space kupata hiyo nafasi ambayo anaweza kuitumia kutokana na Moloko tayari ameshakimbia wide kabisa. Kwa hiyo hiyo inaonekana, lakini kwa mshabiki ni ngumu kuweza kuiona hiyo. Rahim mara nyingi huwa anatumika kwenye mazingira kama hayo, huwa anakimbia wide kule, lakini ukimuuliza mshabiki yoyote juu ya Rahim anaweza kuambia mimi sioni hiyo impact yake. Lakini Moloko jana ulikuwa anaona hivyo anakimbia pembeni sana, lakini bado ulikuwa unamuona naye saa nyingine anaingia kwenye akicut in, mpira wake wa mwisho ulikuwa hauna ubora hivyo.
Na mashabiki wa Yanga wakimtazama Moloko wanataka kumuona Tuisila Kisinda impact yake uwanjani.
Ya, lakini
Wanakosea kufanya hivyo.
wanakosea kufanya hivyo kwa sababu mi naona ni aina tofauti ya watu. Moloko of course ni mwepesi, lakini ile kasi ya Tuisila ni ya kipekee sana. Yaani huwezi kumfananisha kwa kasi hata nao wachezaji wa Ulaya ambao tunaambiwa wana kasi. Kwa jinsi ambavyo
Wanasema kuna kasi ambayo ina impact lakini kuna kasi ambayo haina impact.
Haina impact. Yeah,
Pengine kutokana na maeneo ambayo pia unakimbilia.
ambayo na, lakini mimi kitu ambacho yani Kibangala jana alikaa katika benchi, huwezi ukajua ni mchezaji top top top. AMBAGILE alivyokuwa anazungumzia uongozi, ulitazamia awepo uwanjani. Kwa waliokuwepo bado Yanga haijapiki hata kwa wachezaji wa ndani. Nadhani hamna kitu ambacho ni kibaya kwa Yanga. Kibaya hata tunaona Ulaya kuanza kwa Champions League kabla ligi haijaanza, especially kwa zile timu ambazo kwa mfano Ulaya zinaanzia preliminary kama Yanga hivi, zile mnaanza kucheza Agosti wakati ligi haijaanza. Yanga kama mkoa na mechi tano hivi za ligi kwa mfano, alafu wakacheza mechi hii, si ajabu wangekuwa wako vizuri, tofauti na zile mechi za Avic ambazo wanafanya nazo mazoezi. Kwa hiyo hata kitimu tunaona hilo, lakini individual wachezaji level zao ziko wapi? Ukimwangalia Moloko kwenye highlights na huyu wa uwanjani ni tofauti, na hatujaona vile vile kitu kingine ambacho cha uhakika tunajua Yanga wamekimisi ni hao wachezaji wao watatu ambao hawakuruhusiwa.
Mi nafikiri kuna sehemu structure wise kwa Yanga kwa jana hivyo, angalia kimuundo, bado haipo sawa, na nafikiri kama akirejea labda Khalid Aucho kama atawapa kitu tofauti katikati ya kiwanja, Yanga wametengeza nafasi hiyo, hakuna debate, lakini mpira unajua lazima tuuvunje vunje, unakuwa una breakdown. Ukisema tu mtu ametengeneza nafasi, nafasi zimetengenezwa kimuundo, yani zimekuja kabisa, unaona kwamba watu kuna kitu wanakifanya, kuna sababu nyuma yake wanachokifanya mpaka nafasi inatengenezwa, kwa sababu kwa kocha yoyote anapenda ukitengeza nafasi, tunasema sustained attacks, yani mashambulizi ambayo yatakuja tu mara kwa mara na unajua kabisa pattern zako za kutengeneza yale mashambulizi. Yanga saa nyingine zilikuwa zinakuja either ufundi wa mchezaji mmoja, kama nafasi ambayo ilitengenezwa Fei ni kwa sababu tu ya Moloko kufanya mambo yake mpaka anafanya cutback. Nafasi ambayo alikosa Yakuba kwa kichwa ni kwa sababu tu imepigwa tu kona, golikipa akashindwa kuukamata vizuri. Nafasi moja hizo akasema ilipigwa through ball, nafikiri sijui alikuwa ni Fei ndo alimwekea Yakuba akaingia penalty box akapiga vibaya mpira ukaenda juu. Nafasi alipata Yusufu yule, ule mpira ulipigwa tu, nafikiri ni kati ya Saido sijui Fei mmoja ndo kama aliufliki kichwa au ni beki wa Rivers aliufliki ukadondokea kwa Yusufu akaupiga. Ninachokiona mimi kwenye midfield ya Yanga, una sitting midfielders wawili ndani ya Mukoko na Zawadi ambao jana niliwaangalia, tunasema one touch too many, wanagusa mpira mara nyingi sana kabla hawajauachia. Maana yake hawapo comfortable katika first time pass, yani mpira unaopata kwenye half turn, gonga mpira mbele.
Mbele haraka haraka, mambo yaende kwa haraka haraka.
Yes, mambo yaende. Niliwahi kuzungumza hapa, ukikutana na timu ambazo the very best barani Afrika wakafanya homework yao, unachukua washambuliaji wako wawili, kaa kwa Jobu, kaa kwa Bakari, mwache yule Diarra awe na mpira golikipa, kwa sababu ana footwork nzuri sana. Then washambuliaji wako wa pembeni kwa wale mafullback, wanachokifanya wanaweza wakamwacha Mukoko free, mwache Mukoko free. Kwa hiyo ni kama vile umetengeneza a trap, mtego. The minute Mukoko akipasiwa, bang, kwa sababu anahitaji almost sekunde 4 kuua mpira chini.
Akipasiwa tu unakwenda
Yeah.
Sekunde 4 kwa midfield player, 4 mpaka 5, tunasema ni milele hiyo, ni muda mrefu sana. Kwa hiyo inachohitajika, hayuko ile comfortable sana na mpira mguuni, tofauti na kipindi kile Yanga labda wana Kamusoko. Kamusoko no problem, mpe mpira, inawezekana hata siutulize akausafirisha tena hivyo hivyo, kwa sababu technically alikuwa amezawadiwa kweli kweli. Zawadi Mauya ambaye tunasema pia anaweza akatuliza mpira vizuri, nimeanza kumuona ana element ya kwamba akipata mpira ni lazima aspin, atan, arudi, atan, afu ndo apige.
ageuke, afanye nini, afanye nini,
Ukiongezea hapo hiyo shida ni kwamba Fei Toto ni kiungo mshambuliaji pase. Fei Toto katika miaka milioni sio playmaker.
yuko mbali,
Yaani kama mimi nikimwangalia Fei naweza nikasema labda Fei anacheza na Haruna kama namba 8 wawili.
Yeah.
Fei fanya runners zako kwa sababu ana engine ya kufika mpaka kwenye penalty box, then labda Niyonzima ndo anachezesha ile timu. Lakini ukisema Fei ndio aunganishe vitu, playmaker, that's wrong.
playmaker.
Haiwezekani.
Kwa hiyo una viungo watatu ambao muundo wao wote bado hauko sahihi. Two sitting midfielder hawezi kupiga pasi mapema mbele. Fei Toto akipata mpira hana ile awareness ya nini kinachoendelea nilipo, kwa sababu yeye amebarikiwa tu kunusa hatari kwenye penalty box na kuweza kufunga. Ukiwa na viungo hao wote watatu, utatengeneza vipi mashambulizi ya mara kwa mara na pattern inaonekana ya kutengeneza mashambulizi?
Na ndio maana Yanga wanakwenda zaidi wide, hiyo moja.
Yes.
Lakini najua Yanga jana walichokosa kwa Mayele, kwa sababu nimemuona Kempo angewasaidia sana. Juma sana, yaani wachezaji ambao walihitajika sana kwenye mechi kama ya jana, Juma Shabani.
Juma Shaban.
Sijui sana ambacho Aucho angeofa, lakini katika hii anayosema AMBAGILE, Aucho ni mchezaji ambaye ana composure, hiyo ndo ambayo angewasaidia zaidi kucheza tofauti na anavyocheza Mauya pamoja na Mukoko. Mimi naamini bado, unajua kuna wakati haujui ulichokikosa mpaka utakapokiona.
Ila kuna kitu sidhani, sijui inaweza ikawa ni huo mfumo ama kuna hiyo organization, kuna kitu kinakosekana kwa Yanga ama ni yeye mwenyewe ndio hali yake ya sasa. Mukoko naona kama amedrop.
Well, niliwahi kusema Mukoko ni aina gani ya midfield.
Sidhani.
Kwangu mimi Mukoko ni aina ya kiungo ambaye toa handbrake. Yaani mpe ile freedom up and down, kwa sababu engine yake sio masiara.
Lakini Mukoko ni mchezaji ambaye ni proactive.
Mukoko ana energy sana.
Mukoko ana react zaidi wakati opponent ana mpira, ndio quality yake ilivyo, kuliko yeye akiwa na mpira Atoe ubora gani zaidi. Unajua kuna wachezaji wa namna hiyo, eh? Kwa hiyo typical wakati mwingine anakuwa ana